Habari mpenzi wa simulizi za sauti, hususan wewe mfuatiliaji wa mkasa huu wa AISEE, ninakukaribisha tena tuendelee kuusikiliza mkasa huu, na hii ikiwa ni sehemu ya 16. Baada ya mama kunishtukiza na sentensi juu ya mwanajeshi kuwa na dalili za kuniangamiza, mwenzenu nilipagawa. Nikamuuliza mama, ni kipi nilichofanya nikastahili hayo? Ni kipi nilichofanya nikastahili hayo? Huna hata aibu. Ulivyopeleka mwili wako kwa wanaume wengine ulitaka akuchekee tu eh? Lione. Mama yu katika ghadhabu. Namjua vyema mama yangu yupo katika makasiriko, lakini hapo hapo anaendelea kutangaza upendo na kujali kwake. Mimi sijafanya hivyo mama, tangu niolewe sijawahi kabisa. Naendelea kujitetea. Ungekuwa karibu yangu ningekunasa kofi mpaka ile domo lako lishindwe kusema uongo. Yaani mwanajeshi wa watu ananipigia simu anashindwa kuongea vizuri hadi analia. Kweli? Vero, mwanajeshi na kushindwa kuongea hadi kulia machozi. Akaweka pumziko, kisha akapandisha na kuzishusha pumzi zake, halafu akaendelea. Sululu anajua kila kitu kuhusu Faustine. Akautupa mshale ambao haukunitikisa kwa sababu tayari nilijua kupitia dada wa kazi. Mama, sina mahusiano yoyote nje ya ndoa yangu, sina. Nazidi kuweka msimamo. Hivi ujue ulitakiwa umeshaachwa. Nimekupambania sana. Mama anatupa onyo. Mama, sina mahusiano na mtu mwingine tofauti na mume wangu. Nasema tena, sina mahusiano na mtu mwingine tofauti na mume wangu mama. Na mimi nakazia. Vero, nimezunguka kwa waganga wa kienyeji zaidi ya wanne. Wote nimewapa jina la Faustine na namba yake ya simu, na wote wamesema kuwa anakuharibia ndoa yako. Na mimi nimeapa kwamba akikuharibia wewe ndoa yako, na mimi namharibia maisha yake. Mama yangu huyo katika ubora wake anapambania watoto wake, iwe kwa ibada ama kwenda katika nyumba za waganga wa kienyeji. Faustine sio mwanaume wangu mama, naendelea kupinga. Ehe, ila ni mganga wangu. Nikamjibu mama kwa sauti ya chini na sikumwacha aendelee kuzungumza. Nikamweleza kwa ufupi kitu ambacho nimekutana nacho leo asubuhi baada ya kwenda kwa mganga ambaye nambari yake ya simu imesajiliwa kwa jina la Faustine Masatu. Amesema uache kumchokoza. Mama, mwache huyo mtu, mwache kabisa. Hastahili lolote ambalo unaweza kuwaza juu yake. Nikajaribu kuweka utetezi wangu. Hapo nikawa tayari nimeanza kupata mwanga wa sentensi ya mganga juu ya mama yangu. Ni kwamba mama alifikisha jina lake na nambari yake ya simu kwa mganga ambaye anamjua vyema Faustine. Hivyo akamfikishia taarifa juu ya mtu yule aitwaye Jeni Komonya na mpango wake wa kumfanyizia. E bwana, nilichoka. Lakini walau nilipata mwanga kidogo niliokuwa na uhitaji. Kama unayosema ni kweli, basi jishtaki kwa huyo baba kabla hajasinzia. Huyu baba anaweza akaleta msiba katika familia yetu. Hakuna asiyejua ni kiasi gani anakupenda, na atafanya jambo ambalo hata yeye hatajua ilikuwaje. Ule ukawa ni ushauri wa mama. Tukaagana nikiwa nimeanza kuona mwisho unavyojongea. Hadi wakati huo sikuwa nimepata sentensi yoyote inayonionyesha kama mume wangu anafahamu lolote kuhusu Justina. Hii ilinipa nguvu kwa sababu hayo mengine yote yaliyotajwa hayakuwa na ukweli. Mimi sikuwa nimeugawa mwili wangu kwa mwanaume mwingine. Basi nikarejea ukumbini nilipomwacha mume wangu. Chupa za Keivanti na konyagi zilikuwa katika meza yetu na zote zimefunguliwa. Niliyemwacha katika meza sijui alipo. Naangaza huku na kule, hatimaye namuona amevua shati lake anacheza mziki wa aina ya singeli mbele ya ukumbi kabisa. Mungu wangu, huyu baba wa watu mbona anachanganyikiwa sasa?
Yaani ningelikuwa sina mabaya niliyoyatenda, ningelifika hadi pale mbele alipo na kumuondoa. Lakini nikahofia kuwa isijekuwa hizi pombe kali alizokunywa zimemtia wazimu, na pindi nitakaposimama mbele yake anaweza kunirarua na kunidhalilisha mbele ya watu, akiwatajia upuuzi wangu wote anaoamini nimeufanya. Atatajia wema ambao ametendea familia yangu. Labda makosa yangu yatasababisha aanze kunitukana mimi na aanze kuitukana familia yangu mmoja baada ya mwingine. Atafika hatua hadi ya kumtukana mama yangu, hata kuwepo yeyote wa kumzuia. Na kama atajitokeza, basi atasababisha bwana yule aelekee katika gari ambapo atachukua bunduki yake na kumtishia yeyote ambaye atasimama mbele yake. Shughuli itakuwa imeishia pale, huku kila mmoja akiondoka na jina langu kichwani kama mimi ndio chanzo cha kuharibu sherehe ile. Nikakosa maamuzi, nikabaki kukaa nikisubiri hukumu yangu inifuate pale pale. Samani jamani, samani sana. Sauti katika maiki inasikika, ni sauti ya MC. Kisha, mnisamehe kabisa jamani, na wakatisha chakula chenu na vinywaji, ila naomba dakika moja tu, moja tu, just one minute. Ni sauti ya kilevi, lakini haikuepeki kuwa ni sauti ya mume wangu. Anatuliza ukumbi, amekabidhiwa kipaza sauti. Ni shambulizi la ghafla sana. Sikutarajia aibu iletwe katika njia ya kipaza sauti. Yaani mume wangu anayumbayumba akiegemea meza, anabeua katika kinasa sauti na haonyeshi kujali lolote. Leo nataka niongee jambo moja, just one. Jambo ambalo sijawahi kuongea kwa mtu yoyote yule. Ukumbi na wenyewe kama ulitumwa kukaa kimya. Si kawaida ukumbi kukaa kimya, angalia anayezungumza ni mlevi. Ajabu huyu anasikilizwa. Anasikilizwa ili mimi niumbuke hadharani. Anatumia kinasa sauti kuniumbua. Anatumia shule ya watu kunidhalilisha huyu mwanaume. Jamani. Hadi kufika hapo nikawa nimetambua tayari ni kwa nini alisisitiza sana kuhusu sherehe hiyo. Katika nyakati hizi nikajiona ningalipo peke yangu katika ukumbi ule mkubwa ambaye ninasonona. Wengine wanacheka na kufurahi sana. Nikageuza macho yangu hata niwaone wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa katika ukumbi ule. Nikajiuliza swali moja tu, ina maana humu ndani hakuna aliyewahi kutoa mimba, ni mimi peke yangu? Na hukumu yake ndio ngumu kiasi hiki? Liwalo na liwe. Nikakata shauri. Hata nisingekata shauri, bado la kuja lingekuja tu. Mwanajeshi ndo kwanza anaendelea kubwabwaja. Mke wangu kipenzi, naomba uje ungane na mimi hapa mbele. Njoo mke wangu. Jamani, aliye karibu na mke wangu amwambie aje hapa aungane na rafiki yake wa dhati kupita wote ulimwenguni. Mwanajeshi anazungumza huku anashangiliwa. Wanapiga makofi huku wanaonifahamu wakiimba mama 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 huyo. Nikasimama kuifuata aibu yangu huku nikisindikizwa na makofi na vigelegele. Nikawatizama watu wanaonishangilia na kujihakikishia kuwa hawa hawa baada ya dakika kadhaa watanisomea tena, watasimuliana hadi mwaka umalizike. Hawatasimuliana hivi hivi ilivyo, wataongeza chumvi katika sentensi zao, watapaka mafuta ya kutosha ili mradi tu waniaibishe zaidi. Tushushe pumzi jamani. Vera ameitwa na mwanajeshi mbele ya ukumbi. Je, huu ndio mwisho wa kila kitu ama ndio mwanzo wa jambo lingine? Usikose kufuatilia mwendelezo wa mkasa huu, mkasa uitwao AISEE, ulioandikwa naye George Iron Mosenya, anayepatikana kwa simu nambari 0655727325. Na hii ni sauti ya MK. Kwa maoni na ushauri, wasiliana nami kupitia simu nambari 0742 59 60 15.
Asante.